Somo letu la leo ni uongozi wa kiroho, spiritual leadership. Bwana Yesu, tunaomba baraka yako iwe pamoja nasi katika somo letu ambalo tunaenda kujifunza leo. Baraka yako iwe pamoja nasi kwetu sisi pamoja na wale ambao wako njiani, ukabariki hatua zao na uwepo wako ukapata kutamalaki hapa, kutufanya tupokee ile baraka ya kila ambacho tunapata kujifunza leo. Katika jina lako tunaomba tukiamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpungie mtu angalau mmoja kumwashiria kwamba amani ya Bwana iwe itawale kati yetu. Haleluya. Naamini mambo huko ofisini na nyumbani tuko salama. Mpaka umefika hapa usalama upo. Haleluya. Okay, uongozi wa kiroho. Katika karatasi yako ina katika utangulizi, tunafanya kazi ya huduma katika ufalme wa Mungu ambayo ni ya kiroho. Uwezo wa kiroho unatoka kwa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kutumia mikakati ya kidunia au ya kawaida kutimiza mambo ya kiroho. Kwa hiyo katika uongozi wa Jesus is in the house. Afadhali umesema Jesus. Maana ungeitika mama yangu. Anasema ni nani kama mama? Kwa hiyo katika huduma katika ufalme wa Mungu tunahitaji mikakati ya kiroho katika kufanya mambo ya kiroho. Kuna sifa mbili kwa ajili ya kuchagua kiongozi wa kiroho au tunapoangalia kiongozi wa kiroho. Ya kwanza, awe anafundishika au tayari kujifunza. Pili, awe Okay, hebu nipe tafasiri ya teachable and trainable. Kiswahili tunasemaje? Teachable and trainable. Hapa kuna watu ambao walipata B na A za Kiswahili. Eh? Eh? Teachable and trainable. Kisostom. Nyinyi mnaokaa kwenye vikao vya serikali, eh? Hebu tupe majibu hapo. Adam, teachable and trainable. Sema kwa Kiswahili.
Teachable ni anayefundishika.
Okay.
Trainable I think anayefunzika, yani
Anaye
kama mafunzo anayefunzika, si anayefanyaje, lakini mtu anaweza akaelekezwa akaelewa au akafunzwa akafunzika, anyway, something like that.
Kiongozi anatakiwa awe ambaye ni teachable and trainable. Ambaye kwa Kiswahili tunaweza tukatumia maneno gani hapo? Hayo ambayo wewe utayaweka. Ha? Nimejaribu kuweka hapo, awe anafundishika na tayari kujifunza. I think that's my Okay, na criteria ya pili, awe mpole na unyenyekevu. Na mtu mwenye sifa hizi anaweza kuwa kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo anaweza akapita katika kozi za kufundishwa na akapita akawa vizuri. That was an introduction. Naomba twende sasa katika sehemu ya somo letu, uongozi wa kanisa. Yeah. Kanisa ni mkusanyiko wa watu na Mungu huinua viongozi kuongoza watu wake. The church is a collection of believers. Na Mungu huinua kati yao hao waamini baadhi kuwa kiongozi. Kanisa bila kiongozi hukosa mwelekeo.
Kanisa bila kiongozi hukosa nini? So, kwa hiyo ni lazima pawe na kiongozi ili kanisa liweze kuwa na mwelekeo. Sasa tuangalie kwa kifupi katika Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale tuna mfano wa kwanza wa Musa na Joshua. Aha. Musa alifanya nini kwa kifupi? Musa alifanya nini? Yes, aliongoza wana wa Israeli. Okay. Musa na yeye tukimwangalia pale, hebu muangalie pale alipovutana na Bwana pale kwenye kichaka pale. Bwana anamwambia uende ukaongoze watu wangu watoke. What did he say? Alisemaje? Alitoa excuse nyingi sana kwamba tafadhali tafadhali. Mpaka mwisho akasema kabisa, kwanza hata kuongea vizuri mimi sijui. Aliposema hivyo, sasa haya, akamsogeza nani? Kaka yake. Basi huyu atakuwa msemaji wako. Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha nini? Excuses za Musa zilikuwa zinaonyesha nini? Katika basic, katika sifa za kwanza za kiongozi zinaonyesha nini? Excuses zake alizokuwa anazitoa akimkatalia Mungu kwenda kufanya ile kazi. Inaonyesha
Zilikuwa zinaonyesha unyenyekevu na kushuka.
Great. Inaonyesha unyenyekevu, kwamba tafuta mwingine, chagulia mwingine, chagua mwingine. Alionyesha, lakini hapo Musa alikuwa ameiva. Sasa we kutana na Musa pale wakati ameshuka kutoka ikulu ya Farao, anakutana na kijana, anakutana na Misri pale, anamwonea Mwisraeli. Alimfanyaje? Ha? Akamkwida. Ha? Akamkwida, sijui alafu alimfikia kwenye michanga, eh? Akamzika faster faster, alafu akaendelea na maisha. Ha? Alafu akaja another day akakuta ndugu zake wanafanya nini? Akakuta ndugu zake wanafanya nini? Wanagombana. Ha? Lile jibu alilopewa pale aliambiwaje? Ha? Unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Nani aliyekuchagua kuwa kiongozi? He was trying to be a leader kwa kutumia natural means alizokuwa nazo, alikuwa anajiona kama anaweza. Completely alikuwa disqualified. Then Mungu akamwacha aende training for how many years? For how many years? Oh. Sasa unapokuwa kiongozi lazima uziangalie hizo 40 years. Uangalie kwa Yusufu miaka sijui mingapi, 13. Eh? A leader must go through those wilderness rejection. Amejaribu pale Musa, alitaka kuwa kiongozi kwa kutumia skills kama mtoto wa Farao, msomi aliyesomeshwa kwa ikulu, katika elimu ya juu, lakini akafeli. Kwa sababu hapa zilitakiwa sifa za kiroho. Bwana asifiwe. Sasa tunaona alipokutana na Mungu pale kwenye kichaka, he was broken. Alikuwa amevunjika vunjika, alikuwa humble. Tayari ameshanyoka. Hii kazi Bwana, Bwana tafadhali, tafadhali, tafadhali. Lakini Mungu alikuwa anajua now you are ready. Hiyo 40 years ago wewe haukuwa tayari. Lakini sasa uko tayari. Pamoja na uzee, sasa hivi ndio uko tayari sawa sawa. Kwa wengine it takes some time kuliko mwingine.
Lakini kuna mahali ambapo unafika sasa umekamilika. Unaweza kuingia katika uongozi wa kiroho. So, kwa hiyo that's so tunaona hapo Musa katika Agano la Kale na tunamwona Joshua. Na unaweza ukasemaje juu ya training ya Joshua? How did Joshua get a training? Nani anaweza kusema chochote? Ha? Okay, mpe microphone mchungaji.
Joshua was under Moses.
Yeah. Kwa hiyo Joshua alipata training yake kama kiongozi akiwa chini ya Musa. Hakusikika sana kwa sababu mtu aliyekuwa anasikika, anayepaswa kusikika ni kiongozi wa juu, lakini kila mara mahali Musa alipokuwepo, Joshua alikuwepo. Bwana asifiwe. Okay, hebu tupe mstari mmoja ambapo tunaona Joshua alikuwa na Musa wakati Musa bado ni kiongozi. Let's see who is going to be the first. Hata ukigoogle hamna shida. Musa aliwaongoza wana wa Israeli kutoka Egypt kwenda nchi ya, aliwafikisha? Hakuwafikisha. Aha. Kwa hiyo kazi yake akapokelewa na nani? Akapokelewa na Joshua. Joshua akawachukua kutoka jangwani akawapeleka mpaka nchi ya ahadi, sio? Oh, sasa pale sasa kabla hajapokea kijiti pale, Hesabu 27.
Hesabu 27.
Haya, mstari
27. 15 mpaka 23. Lakini mimi na French Bible.
amewahurumia. Hiyo ni Biblia ya Kifaransa. 27. Kwa, okay, mpe huyo, wape watusomee kwa Kiswahili.
Na ukisha kuiona wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako kama Haruni ndugu yako alivyokusanyika. Kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sin wakati wa mateto ya mkutano, wala hamkunistahi.
Endelea mstari unaofuata.
Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu ambaye roho iko ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya jumuiya yote, ukampe mausia mbele ya macho yao.
Okay, ishi hapo. Okay, ipo mistari mingine ambapo Joshua alionekana alikuwa, eh? Exodus which? Hebu tuwekee hiyo Kutoka 17 mstari wa 9.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu, uende ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilele ya kile kilima.
Okay, ishia hapo. Okay, hapo tunaona kwamba Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Hii inaonyesha kwamba alipewa maelekezo na nani? Alikuwa right hand wa Musa. Kwa hiyo yani alikuwa akipokea maelekezo, akifanya kazi chini ya Musa. Kwa hiyo tunaona Tunaona katika Agano la Kale Musa alipitia hizo training za Mungu miaka 40 na Joshua akapitia kuwa chini ya. Kwa hiyo those are two earlier viongozi wanavyo, wengine wanalelewa chini ya kiongozi, mwingine anapitishwa katika mchakato wa mapito mpaka anakuwa vile ambavyo Mungu anafika mahali ambapo sasa anaiva, halafu ndio anakabidhiwa wajibu au responsibilities. Katika Agano la Kale pia katika Waamuzi, Mungu kwa nyakati fulani fulani baada ya Joshua aliinua watu ambao walikuwa viongozi wa wana wa Israeli ambao kwa kipindi hicho waliitwa kama waamuzi, ambapo tunaona kuna Gideoni na kuna Samson. Hawa walikuwa watu walikuwa nainuliwa kwa ajili ya kupigana vita kwa ajili kusema kwa ajili ya taifa, na wengi wao walikuwa hawana kila mmoja alikuwa anainuliwa katika style yake. Tunaona Gideon aliinuliwa wakati wa Midiani walikuwa wamewatesa sana. Na kila mara Mungu alifanya wakati walipomwacha akawaacha mikononi mwa adui wapigwe, alafu atakapomgeukia wakilia, basi anainua kiongozi, na ndio kipindi cha waamuzi. Kwa hiyo kuna wakati akainuliwa huyo, kuna Gideon, kuna Samson, kila mmoja akafanya katika nafasi yake. Okay. Hiyo ni katika Judges na katika Judges unaweza ukaweka hiyo mifano miwili, Gideon na Samson, na wengine wengi unaweza ukaweka ambao wapo kwenye Judges. Alafu kuna katika Agano la Kale pia tuna viongozi ambao walitokea kama manabii. Mfano wa nabii ni kama akina nani? Samuel, Isaya, okay. Isaya, Yeremia na kadhalika. Okay. So many manabii waliinuliwa kama viongozi katika nafasi zao namna hiyo. Alafu kuna wafalme. Wafalme na manabii, wafalme na manabii. Okay, kwa mfano tuna mfalme nani? Tuna mfalme wa kwanza alikuwa nani? Ha? Sauli. Tuna Sauli, tuna Daudi, tuna Solomon na pia Nabii Samueli ni nabii muhimu sana kwa sababu alifanya kazi almost like a king and also a prophet. Alifanya kazi na sehemu muhimu sana kwa sababu alafu ndio yule alikuja akaingiza Israeli akawachagulia mfalme wa kwanza. Na ndiye aliyelia sana mbele za Mungu baada ya Waisraeli kuja kumwambia kwamba we want a king like other nations. Hatutaki kiongozi kama hivi unavyotuongoza Samuel. We want a king like other nations. We don't, maanake kitu ambacho kilimhuzunishwa Mungu ni kwamba hatukutaki Mungu kuwa mfalme wetu. Tunataka wafalme kama miungu wengine. Samueli akalia, akaenda kwa Mungu na Mungu akamwambia kwamba don't be angry. Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. I was their king. Lakini sasa wamenikataa, wanataka wafalme wape? Mungu anatoa approval, lakini ile ya kusema ikifika hapo, you don't say this is the will of God. Because you demanded it, okay, get it. But it wasn't my will. Umedai basi chukua. Yeah. Kwa hiyo wafalme ilikuwa sio uchaguzi wa Mungu, ilikuwa sio mapenzi ya Mungu, ilikuwa the will of the people. Kwa hiyo na ukisoma pale kabla ya kupewa Sauli, utaona Mungu alimwambia Samueli waeleze the consequences watakazozipata kwa kuchagua mfalme. Okay, katika Agano Jipya Katika Agano Jipya we have uongozi katika Agano Jipya. Of course number 1 tuna Yesu Christ, na Kristo was able to fulfill all the three aspects of spiritual leadership of the Old Testament. Yesu kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatuingiza katika Agano Jipya, aliweza kushika nafasi zote za uongozi katika Agano la Kale as a prophet, as a priest and as a king. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa daraja muhimu kwa sababu alishika hizo nafasi. Okay. Unaweza ukasemaje Yesu kama nabii? Alifanya nini kama nabii? Tukisema Christ as a prophet, alifanya nini kama nabii? To say that he was a prophet. Hello. Bwana asifiwe. What did he do as a prophet? Bwana anasema kwamba Yesu alikuwa nabii. Yes, Adam. Alitabiri kifo chake. Yes, he prophesied nyingi, hata kwa habari ya siku za mwisho he prophesied. Ha? Aliongea mambo mengi ya kinabii. Yeah, that justify him as a prophet. Huh? What about as a priest? What did he do as a priest? Ukishindwa hii basi tena. Alifanya nini kama kuhani? Ha? Alifundisha. Mwingine? There is something ambayo, what did he do as a priest? Check the priest in the Old Testament. Alifanya nini? And what did Christ do? Hello. Hapa ndipo kwenye nguzo kubwa sana. You don't understand this, but hapa you are not in the New Testament. That is it, that's it, that's it. Yani hiyo ndio yenyewe. Usipoelewa hapo basi you are not in the New Testament. Ni Agano la Kale makuhani walikuwa wanafanya dhabihu za wanyama kwa ajili ya kuleta upatanishi wa watu. Wakafanya reconciliation za watu, wakaleta upatanisho. But Christ, he became a sacrifice himself. Akajitoa mwenyewe kuwa dhabihu na tukapata upatanisho ambao ni permanent because he was the better sacrifice. Akawa dhabihu iliyo bora zaidi ambayo ilikuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii sehemu ya yeye kama kuhani, it was what was waited. Hawa walikuwa wakifanya kivuli cha kile ambacho atakuja kufanya kwenye Agano la Kale. Nadhani nikisema kivuli hapo tunaelewana. Agano la Kale walikuwa wakifanya kivuli makuhani juu ya kazi, juu ya upatanisho ambao atakuja kuufanya Yesu, si kwa dhabihu ya mnyama, bali kwa yeye kama kuwa dhabihu. Kwa hiyo hawa walikuwa na prophesy by the event ya kupokea dhabihu kutoka kwa watu, kuleta upatanishi kwa moja moja hivi na hiyo, weka mikono, slaughtering the animals, damu inanyunyuziwa pale. Christ became the Lamb of God. Hallelujah. Akatoa damu yake mwenyewe, akajitoa. Ndio maana anaitwa kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. So he became the Lamb of God. A priest and a lamb. Okay, halafu katika Agano Jipya apostolic leadership, uongozi wa mitume ambao tunawaita pia kama ndio Ni wajenzi wakuu juu ya msingi ambao ni Kristo. Ha? Hawa mitume walifanya nini? Mitume walifanya nini? You can name a number of things mitume hawa walifanya. Na mara nyingi walikuwa wakitumwa wawili wawili. Kwa mfano Paulo na Barnabas, Paulo na Timothy, Barnaba na John Mark, James na John. Usually they went in twos. Wawili wawili. Hiyo mifano unaweza ukaiweka hapo ya wawili wawili. Alafu apostoliki namba 2, namba hawa mitume walifanya kazi gani? Moja walifanya kazi namba moja, unaweza ukasema uinjilisti, evangelism pale kwenye moja ya hiyo moja tunaita ya Kirumi, uinjilisti. Pia namba mbili walifanya spiritual strengthening, yani kuimarisha kiroho kwa kufanya discipling, mafundisho. Ndio maana unakuta kwamba baada ya trip ya kwanza ya umisheni ya Paulo na Barnaba, walipokuwa wanataka kwenda trip ya pili, ndio wakagombana pale kwenye sura ya 15 ya Matendo ya Mitume. Wakagombana pale kwa sababu ya John Mark, wakisema kwamba turudi tukawaone wale, tukawatie nguvu, tukawatie moyo, let us go and strengthen those churches we planted. Kazi ya mitume ilikuwa to go and strengthen the believers. Sasa walipotengana pale, yakatokea tena zikatokea timu mbili. Haleluya. Ikatokea Paul na nani? Na Sila, alafu na Barnaba akamchukua nani? John Mark. Zikawa timu mbili, huyu akaenda huku. Kwa hiyo kazi ikazidi kupanuka through the friction, through the disagreement. Mambo ya Mungu bwana ya ajabu. During the friction you cry, but God is work advance. Namba okay, hapo. Alafu pia kwenye namba 3 pale okay, na for evangelism. Kwa hiyo mitume ilikuwa si kwa ajili ya kuwa katika uongozi wao kulikuwa na mmoja ambaye anakuwa kiongozi. Sasa ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, uandishi wa Kiyunani ulikuwa wanavyoandika, utaona who was a leader. Utaona pale mwanzoni ilikuwa inaandikwa Barnabas na Sauli, lakini leadership ilipobadilika, Paulo akawa kiongozi, ikaanza kuandikwa Paul na Barnabas. Angalia pale switch over ilitokea wapi? Pale leadership ilibadilika. Leadership ilibadilika, Paulo akachukua uongozi, and Barnabas was humble. He was ready to be under Paul. Lakini wakaja wakatofautiana tu juu ya swala la John Mark. Mheshimiwa Paulo akasema kwa habari hii ya huyu jamaa, huyu kijana, tafadhali achana naye kabisa huyu. Okay, sasa tuangalie uongozi wa Agano Jipya, Agano Jipya katika zile huduma. Okay, namba 5. Okay, pale kulipoandikwa wachungaji, Katika Agano Jipya kuna wachungaji pia ambao wanaitwa, okay, sasa kwa Kiswahili hatuna majina tofauti kati ya pastor and the shepherd. Do we have different names? I think you have in French. The same meaning. But same. Sasa pastors and shepherd. So kwa hiyo mitume walikuwa wanajenga, lakini wachungaji walikuwa wanalisha and care for the sheep. Mitume sometimes walikuwa wanafanya uinjilisti kuleta katika ufalme, na walihitaji sometimes, wengine wao walikuwa na pastoral anointing pia. Baada ya kuwaleta watu walikuwa na pastoral care. Ndio maana kwa mfano Paul alikuwa anaenda anafanya mission, ana camp for sometimes 1.5 years, sometimes 2-3 years, yuko kwenye station moja, kwa sababu alikuwa na apostolic anointing and a pastoral anointing and a teaching anointing. He was very gifted, including the prophetic one. Kwa hiyo alikuwa unamwona Paulo alikuwa akionekana katika hizo nafasi. Kwa hiyo God can give a leader, Mungu anaweza akampa kiongozi nafasi mbali, vipawa zaidi ya kimoja. Yeah. Na ni vizuri hata wewe muombe Mungu akupe kipawa zaidi ya kimoja. Don't be rigid at one gifting. Omba zaidi ya kimoja na Bwana anaweza. Number 2, uongozi wa Agano Jipya. Okay. Sasa hapo tumesema huduma tano, fivefold ministry. Tunaposema fivefold ministry huwa tunafanya hivi. Fanya hivi. Fungua mkono. Huyu hapa apostle. Huyu hapa prophet. Wewe. Huyu hapa nani? Mwinjilisti. Huyu hapa mchungaji, mwalimu. Kwa hiyo Mungu Bwana ametoa katika kanisa. Nisaidie kusoma Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sasa ndio hiyo fivefold ministry. Hizo ndio huduma kuu tano ambazo Mungu ametoa zawadi kwa kanisa ili kanisa lijengwe. Lakini si kwamba hakuna huduma zingine. Naomba twende katika Wakorintho wa kwanza 12:28 na 29.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na
Na masaidiano. Kwa hiyo hapo kwenye masaidiano kuna many gifts, gifts of help. Hizo ziko nyingi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ha? Mwingine huko ndani anaweza kawa na kipawa cha kukaribisha tu wageni. Yaani akiona wageni, yani ni kwamba akimpokea mgeni, yani mgeni mwenyewe anajisikia raha. Ha? Anapokuja tu anatamani sijui nitamkuta yule dada pale kwenye geti. Kwa sababu the anointing given upon her, it makes the people joyful. Kutokana na anointing ambayo ipo. Kwa hiyo huduma za masaidiano ziko nyingi ambazo as the church excel into higher level, Bwana Roho Mtakatifu anagawa huduma nyingi zitajitokeza kulingana na mahitaji. Bwana asifiwe. Mahitaji yanavyojitokeza katika kanisa, Bwana atainua vipawa mbalimbali kwa watu ili wakutane na nini? Ili Mungu akutane na mahitaji. Sasa hizo zingine wala hazina majina. Ha? Ziko hizo ambazo zina majina, lakini zingine hazina majina. Mungu ataziinua kulingana na hitaji linavyojitokeza. Kama kanisa linaenda vizuri, Bwana atainua vipawa kukutana na yale mahitaji yanayojitokeza. Mwingine yeye yuko mstari wa mbele kwa ajili ya kufariji walioumia. Ha? It's a great comfort. Akiongea na mtu mpaka anainuka, mpaka anasimama, anasonga mbele. Ha? So find out your gifting, ha? In the Lord. Where do you fit? Kuna mahali ambapo wewe kipaji chako kiko vizuri. Sasa hapo hapo ndio uchochee. Hakuna ambaye hana cha kufanya alichopewa na Bwana. Acha kile ambacho sisi kama kanisa tunaweza kusema, wewe tusaidie kupanga viti pale. Kuna ambacho Bwana anakupa, unapofanya unajisikia raha, unajisikia amani. Mtu mwenye kipaji ana raha, ana amani anapofanya huduma hiyo katika kipaji chake. Kwa hiyo huduma za masaidiano na kadhalika hapo, that is B. Huduma mbalimbali ambazo zinasaidia kanisa, utawala na masaidiano na kadhalika, hiyo pia nimeshaichanganya hapo kwenye hayo maandiko. Various Ministry of Help, alafu tafasiri ya kila moja kati ya zile huduma tano. Oh, okay. Tunaweza kwenye D pale tuna walimu namba A, unaweza ukaandika okay, D namba 1. Okay. Tafasiri ya mwalimu. Tafasiri ya mwalimu, mwalimu anafanya nini? Mwalimu ana okay. Wataalamu wa Kiswahili hebu nisaidie hapa. Teachers impart instruction. Kiswahili unasemaje? Yaani mwalimu ana uwezo wa kuifunua kweli ya Mungu iweze kueleweka kirahisi kwa watu wengine. Mwalimu anaweza akaifanya kweli ambayo imejificha iwe wazi, watu wengine wote waweze kuelewa. Analeta illumination, analeta ufunuo, kweli ya neno iliyojificha iweze kueleweka kirahisi. Hiyo ni hiyo namba 1 ya ufafanuzi wa mwalimu. Pia mwalimu anakuwa na neno ambalo analifundisha linaleta uzima, it creates life. Ana uwezo, mwalimu ni mtu mwenye uwezo wa kuwasilisha au kucommunicate neno la Mungu kwa ufasaha kama alivyokuwa Apollo. Ha? Ukisoma habari ya Apollo alipokutana na akina Priscilla na Aquila, akina Priscilla na Aquila akamsikiliza Apollo, wakaona analieleza neno kwa ufasaha na kuthibitisha kwa maandiko kwamba Yesu ndiyo Kristo. Unajua kanisa la kwanza lilikuwa na challenge hiyo moja sana, kuthibitisha kwamba Yesu ndiyo Kristo. Apollo was very good in that. Lakini akina Priscilla na Aquila wakagundua kwamba Apollo anapungukiwa na kitu, ndio maana pale wakamchukua wakakaa naye nyumbani kwao ili wamsaidie aweze kufanya, yani ile sehemu iliyokuwa imepungua iweze kukaa vizuri. Bwana asifiwe. Unapomwona mtu ana kipaji fulani halafu kuna sehemu anapungukiwa, find out how you can help that person ili kile kisehemu kilichopungua ili aweze kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo akina Priscilla na Aquila wakamchukua Apollo wakakaa naye nyumbani, and thank God kwamba naye akakubali akakaa nao. Na kitu kilicho kimepungua, alikuwa amepungukiwa Roho Mtakatifu. Katika nani yake yote waliona anahangaika sana kwa akili kuchambua maandiko, wakaona huyu jamaa huyu anahitaji Roho Mtakatifu.
Hatuwezi kumfundisha hadharani maana tayari ameshakuwa maarufu. Ha? Mtu kwa mfano umeshampa jina kubwa, alafu utamshusha pale uende ukambatize. Na ni mzee wa kanisa. Mzee kiongozi. Ha? Kwa hiyo yule unamchukua pembeni, unafanya kwa siri siri kidogo, kulinda ile heshima ambayo amekwisha ku excel. Kwa hiyo akina Priscilla ndicho walichofanya. They are very good people. Na ukiangalia kwa mfano katika Priscilla na Aquila, who was a leader? Ha? Priscilla, lakini alikuwa mwanamke, sawa? Pamoja na kwamba na Aquila alijua kwamba hapa mama hapa ndio mwenyewe. Ongea mama, ongea mama. Eh? Na Biblia inaandika, utaona haiandiki Aquila na Priscilla, inaandika Priscilla na Aquila, kwa sababu Priscilla was a leader. Okay, hizo ni nani maelezo, ufafanuzi juu ya mwalimu. Na kwa hiyo vitu mbalimbali unaweza ukaandika ambavyo mwalimu anaweza kafanya, unaweza ukajaza hapo kwenye A mpaka E. Nimeshakutajia vichache. Let's go to pastors. Wachungaji, anasimamia local church, that's number one. Pia mchungaji anaweza akawa ni askofu, anaweza akawa msimamizi. Okay, like me, I'm a local pastor also. I'm the overseer of the section, na vitu vyote hivyo vinaenda na cheo cha mchungaji. Na pia kuna sehemu zingine elders they play a part like a pastor. Kuna makanisa mengine ukuta an elder, kule Marekani kuna makanisa mengine ambayo menyewe yamefanya yana utaratibu wake wa kiajabu. An elder is powerful than a pastor. Eh? Elder is powerful than, eh? Kwa sababu an elder employ a pastor. Kwa hiyo wazee wanapokaa, huyu mchungaji bwana huyu bwana mafundisho yake, tuachane naye huyu. Wanamuondoa, wanatangaza kazi. Anambia anataka basi anakuja anahubiri, wakitosheleza, wakiona kwamba huyu anatugusa. Huyu mambo ya toba toba bwana, huyu achane naye. It's really the elders, they have killed the church kwa sababu ya constitution iliyowekwa. Na ndio maana Assemblies of God, a pastor must be with a vision and he must be an overall in charge wa kanisa, kwa sababu makanisa ambayo yanakaa na watu ambao hawana roho, they kill the ministry. Okay, let's go number 3, evangelism. Oh, tafasiri ni ufafanuzi wa haya maneno. Evangelist, who is an evangelist? Ni mtu anayewaambia watu habari njema. Tuna mfano kama Filipo alijulikana kama mwinjilisti. Ukitoka habari ya Filipo was an evangelist. Na pia mwinjilisti anafundisha juu ya uinjilisti. Okay. What about nabii? Nabii huwa anafanya nini? Hichi kidole kinafanya nini? Eh? Eh? Kuonyesha. A prophet does what? Huh? Yaliyo mbele, yeah. Yaliyo mbele, kuonya. You better meet a pastor, not a prophet. You meet a pastor, a prophet, you mnaanza sijui anaona mpaka huku ndani. Huyu nabii yuko hapa leo, asije akanichomoa hapa. Kuna kanisa fulani mchungaji alitokea kijana alianza kuexcel kwenye unabii. Basi mchungaji kila akija anamuuliza nabii, nabii leo umeona nini? So the church was almost under this young man, a prophet.
Nasema inabidi watu watubu kwa sababu wakati wa kwenda mbinguni umekaribia. Okay, manabii, that's the work of the prophet. Wanaonyesha, wanaongea juu ya yaliyo mbele na kuleta maonyo mbalimbali. Mitume, we have already talked about mitume ni watu wanaofyeka misitu. Sent forth for special mission, commission. Wanatumwa kwa kazi maalumu, karibu au mbali. Yesu alichagua wale 12 ambao wanakuwa ndio kama msingi, ameweka kama msingi, na hata wale 12 hata katika ule mji mpya watakuwa na sehemu zao maalum tofauti kabisa. Ha? Ule mji mpya utakuwa na milango 12, utakuwa na the 12 zitakuwepo kama sijui ngapi hizo. 12 ziko ngapi? Makabila 12, mitume 12 na nini? Nini ingine 12? Kwa hiyo majina yale makabila 12 yatakuwepo na sehemu za yale majina ya wale mitume 12 wa kwanza watakuwepo. Paulo hayuko kati ya wale 12. Okay, namba 3, twende serikali ya kanisa. Serikali ya kanisa. Maeneo mawili ya pekee kwa kanisa: huduma na uongozi. Unaposema huduma ni to minister means to serve the purpose of the ministry, yani kuwatumikia watu, kuwatumikia wengine. Ministry is to serve others. Kanisa lipo, maeneo mawili ya pekee kwa kanisa ni kuwahudumia watu. Kwa hiyo tunapoongea juu ya uongozi ni ili tuwahudumie watu vizuri. Uongozi inahusisha leadership involves ruling, overseeing, governing and decision making. Uongozi inahusisha kutawala, kusimamia. Okay. Overseeing and governing, tunasemaje Kiswahili? Overseeing and governing. Hivi kwa nini hapa hatuna Waswahili? Tuna wakina you know and you know, you know brother. Overseeing and governing Kiswahili, Adam. Yeah, overseeing and governing, yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah, okay. Okay. Nasema leadership involves ruling, overseeing, governing and decision making. Governing ni kama kutengeneza mfumo wa kiutawala. Decision making, kufanya maamuzi. Uongozi ni kufanya maamuzi. Vitu vyote hivyo vinakuwa katika ule uongozi. Kwenye uongozi, kwa kifupi tuseme kwamba kwenye uongozi vinategemewa hivi vitu vionekane. Kuna utawala, kuna kusimamia. Kusimamia inaweza ikawa ndio maana tunaweka labda mashemasi, wazee kusimamia idara, ndio kusimamia governing, yani pale kuweka mechanical management, sijui nani anafunga kanisa, mtu vitu ambavyo vya kufanya na kutokufanya, that is governing. Decision making, lazima kwenye leadership kuwe kuna anayefanya maamuzi, wanaofanya maamuzi. Okay, B, wingi wa huduma, plurality of ministry. Kutoa huduma mbalimbali. Ziko huduma mbalimbali. Pili, Wote umeshikamanishwa pamoja, the whole body fitly joined together. Kwa hiyo kunakuwa na huduma mbalimbali kanisani, lakini huduma hizo lazima zishikamanishwe pamoja, zishikamanishwe pamoja, yani hakuna inayojitegemea, eh? When we talk of praise and worship, praise and worship imeunganishwa kwa ajili, ni kiungo kinachofanya ibada iweze kukaa, iweze kuunganika vizuri. So ni kiungo katika ibada. We talk of the teaching, ni kiungo katika kuwaimarisha washirika ili wamtumikie Bwana vizuri. Kwa hiyo kila idara ambayo itakuwa ipo, any department ni kwa ajili ya kuja pamoja ili kufanikisha maendeleo ya kukua kwa kanisa kwa pamoja. Ha? Sawa, kama mwili mmoja. Kwa hiyo kuna ministry mbalimbali, plurality of ministry. Kila huduma iliyopo inatakiwa ingie katika kusimamisha huduma moja kwa pamoja kwa ajili ya kanisa lisimame na katika kukua zaidi. Okay, now let's come to number C. Uongozi ni mmoja. Sasa hapa Kiswahili inanichanganya. Kiingereza tunasema leadership is singular. What do you say in Swahili? Leadership is singular. Hili ni darasa kweli. You have to crack your head. Leadership is singular. Is not Leadership kwenye kanisa is singular. Okay. Ngoja tuendelee, utapata maneno huko. Kristo pekee ni kiongozi wa kanisa lote la ulimwengu. Kiongozi wa kanisa kuu duniani katika ulimwengu kati ya walio hai na waliokufa ni Yesu. Lakini katika kila kanisa la mahali pamoja ameweka wasimamizi wa kusimamia katika hali ya singularity, sio plurality. In the church there is no democratic, there is no democracy. Bwana asifiwe. Hatupigi kura kanisani kwa ajili ya kusema tunakubaliana na mchungaji au hatukubaliani. Eh? Kwa sababu is God appointed. Sawa. Kwa hiyo katika hiyo singularity ya leadership kuna mitume au wachungaji, ni yeye anayesimamia huduma au kanisa. Haiwezekani wakawa viongozi wawili ambao wako katika nafasi moja. Lazima pawe na aliye juu as a singular man, kwenye apostolic level au kwenye pastoral level. Ndio maana tunaona Paulo na Barnabas ilibidi watengane kwa sababu wasingeendelea kuvutana. Huyu anasema hivi na hivi. No, okay. You say John Mark, you go with John Mark. You say you don't want John Mark, you go with somebody else. Na pale unaona wazee wakawawekea mkono na kila mtu akaenda katika njia yake. Sawa. Kwa sababu if there is a disagreement, they cannot go together and accomplish something. Okay. The leader looks to God for direction and those whom he is leading. Kiongozi lazima atafute uongozi kutoka kwa Mungu. Mungu anamwambia nini? Ndio maana ni muhimu sana to pray for the leader of the church, kumwombea mchungaji ili apokee ma instruction kutoka kwa Mungu. Ili kije chakula, kije kile ambacho Bwana anataka kije kwa ajili ya ile nini? Ile mission, ile kanisa au huduma pale ilipo. Okay, D, Kanisa la Mungu ni theocracy. Theocracy. Aha. Wale wa Yunani. Theocracy. Theocracy ni nini? Okay, viongozi wanateuliwa. Leadership is by your appointment and not by democratic election. Okay, naomba tusome mistari hiyo mitatu. Matendo ya Mitume hapo kwenye A, andika huo mstari, Matendo Acts 14 verse 21 to 23. Viongozi wote huteuliwa. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 21 mpaka 23.
Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Amina. Wakwisha kuwachagulia wazee. Walifanya appointment ya wazee kwa ajili ya kila kanisa. Sasa hapo unaweza ukaona kwamba hao wazee walikuwa wanasimamia kanisa. Ndio maana kuna sehemu zingine unakuta kwamba an elder is acting like what? Like a pastor. Hao wazee walikuwa wanasimamia kanisa. Na walipokwisha kuwateua wakawawekea mikono. Kwamba okay, this appointment is sealed by God. Kwa ajili ya utumishi huu. Watendaji pamoja na Paulo, watendaji pamoja katika kanisa aliyopanda Paulo, aliweka viongozi katika makanisa. Paulo alikuwa akiacha viongozi katika makanisa. He used to appoint watu wa kusimamia makanisa, ndio anakuwa anaendelea na safari. Namba mbili, wakati pekee, okay, I don't think this is right. Katika Matendo ya Mitume sura ya 6, katika Agano Jipya tunaona mahali ambapo uchaguzi ulifanyika. Chagueni, mitume wakasema chagueni watu 7 miongoni mwenu watakaosimamia juu ya jambo hili. Lakini wakawa wamesema wenye sifa 1, 2, 3. Wakawachagua akina Stefano na akina Filipo na wengine wale watano, wakawa wasimamizi wa meza. Inapotokea kuna uchaguzi, lakini inaishia katika kuwekea mikono, to seal the appointment is sealed by God. Na pia tunasimama katika maneno ambayo Mungu aliyatumia wakati wa kumpata Yona, kwamba ndiye alikuwa sababu ya vurugu kwenye meli. Tabulation, vurugu zilizotokea kwenye meli. Tupige kura, haya mabaya yanatupata kwa ajili ya nani? Ikapigwa kura na Mungu akapigilia muhuri kwenye ile kura. Bwana asifiwe. Wakamuuliza, hebu tuambie kwa nini? Na so it was really godly kwamba wakaconclude kabisa kwamba huyu ndio sababu. Sasa tuambie kwa nini haya mabaya yanatupata? Ndio Yona ndio anaanza kujieleza, mimi ni Mwebrania, ninamwabudu Mungu aliye hai. Hiyo tu tayari ikawaogopesha. Mimi ni Mwebrania, ninamwabudu Mungu aliye hai. Sasa umemfanya nini? Hakueleza sana hapo, lakini akatoa solution. Nyinyi ili mambo yatulie, nikamateni nitupeni kwenye maji. Hakusema ngoja niruke mwenyewe kwenye maji. Nikamateni mnitupe kwenye maji and all will be okay. Wakachelewa chelewa, lakini mwisho wakamkamata, Wakamwambia, Bwana tusamehe dhambi ya mtu huyu isituangukie, lakini ni yeye mwenyewe ameturuhusu, maana tumetabika sana. Wakamkamata wakamtupa, na bahari ikawa shwari immediately. Lakini akawaacha wanafanya nini? Wanamshangaa huyu Mungu wa huyu Mwebrania ambaye ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo kura mahali ambapo zimetumika sio mara nyingi, lakini mara nyingi huwa inakuwa ni uteuzi. Zinapotumika lazima iwe sealed na maombi ya kuwekewa mikono kwa ajili ya kusili hiyo appointment kwa Bwana. Ndio maana lazima yawepo maombi, alafu na ili maombi kabla, alafu na maombi ya kuweka mikono kwa ajili ya wale ambao wameteuliwa, wajue kabisa ni godly appointment kwa ajili ya hizo nafasi. Okay. We are finishing now. Namba 3, kanisa huongozwa na baraza lililoteuliwa kwa ajili ya mambo ya kitaalamu, watu wa Mungu wa kiroho. Okay, sasa hii huwa inategemea na how small and how big is the church. Makanisa mengi madogo yanaongozwa na bodi ya baraza la wazee. We are one of the small churches. Hatujafikia kwenye makanisa makubwa. Makanisa madogo yanaongozwa na baraza la wazee ambalo wanakuwa wamechaguliwa na mchungaji au kwa kufuata katiba ambayo inaweza ikawa ambayo inakuwepo kwenye organization kwa ajili ya kusimamia mambo muhimu ya kanisa, management ya kanisa. Kanisa linapokuwa kubwa kunakuwa na two pieces, spiritual board na professional board, professional team. Spiritual ya kiroho, wale watu wa kiroho wachungaji wanakuwa na spiritual panel yao ya kusimamia ya mambo ya kiroho. Alafu kunakuwa na wale ambao wanasimamia ile ministry coordinations, kuhakikisha mambo fulani yanakaa vizuri ili hawa wa kiroho wafanye kazi vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajifunza kwa sababu nani ajuaye, inawezekana tukafika kule. Kwa hiyo kunakuwa na kuna watu ambao ni professional kwa ajili ya mambo ya physical logistic, mnahitaji hao. Kuna wakati niliwahi kufanya mission na kanisa moja ambalo lilikuwa nafanya mission sehemu mbalimbali duniani, and at that time tulikuwa na mission ya kwenda kupanda kanisa Uingereza. Tulikuwa kama timu 13 kutoka nchi mbalimbali. Sasa kuna wale wataalamu ambao wanafanya hizo logistic organization, mpaka kuna wanahistoria, kuna watu ambao wanaenda kwenye miji wanafanya ile recce, wanaangalia historia ya mji, wanaangalia mchanganyiko ulioko kwenye mji, wale ambao wako ni professional, wamesomea mambo mbalimbali, na sasa wakiwa na kiroho chao, kwa hiyo unakuta kwamba sasa hey, they can do excellent. Kwa wakija kuleta kwamba oh, yani kila kitu kimepangiliwa kwamba okay, the best place ya kukaa ni sehemu fulani, mambo ya kujikinga kule ni 1 2 3 lilililili. Wameshafanya mpaka na budgeting kwamba ili hawa watu waishi kiasi hiki kinawafaa. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya, wataalamu wamepiga mahesabu yao. Okay, maswali au mchango au mahali ambapo Bwana asifiwe.
Maombi yangu kwa wale ambao hamjakuwepo huko nyuma, Mungu awasaidie mwepo kesho ili tumalize vizuri semina yetu. Sehemu ya kesho ni muhimu sana. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye nyongeza? Na mchungaji, you have a question? Karibu. Precious. Sasa wewe Precious ukiondoka sisi hapa tutanasa hapa. Precious tena. Sisi wengine ni makapi makapi tu.
Mchungaji, hili nani kanisa la TAG mara nyingi sana nimesikia tu wachungaji, walimu, na wainjilisti ndio hasa wanatajwa sana, lakini katika eneo la manabii na mitume
Mama wants the
hapo ndio najiuliza.
miracle power prophet.
Nasikia tu wako manabii nje ya TAG, wako mitume nje ya TAG, na sasa hivi wanaendelea kuongezeka, lakini kwenye ndani ya kanisa sijawasikia wakitambulika.
Asante sana, swali zuri.
Labda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kwamba TAG hatutambui kuna huduma ya mitume, manabii na okay. Pamoja na kwamba unaliona TAG ni kanisa kubwa, but it is still growing. Bwana asifiwe. Bado linakuwa. Sasa hivi tumefikia level tuna recognize walimu. Kuna wakati tulikuwa we didn't recognize walimu. So it is growing. Alafu challenge nyingine, unajua kazi ya Mungu, the church is a living organism. It's not company limited. The church is a living organism. Ni kitu kilicho hai. Kwa sababu kitu kilicho hai, kuna vitu unaweza ukafanya vikaliharibu kanisa. Sawa. Sasa shetani ametumia upande fulani wa mitume na manabii kuharibu kanisa. Kwa hiyo as the church imekuwa careful kwamba tunajua tuna huduma ya kinabii, lakini we are cautious kwa sababu ya kile kinachofanywa na hao wanaojiita mitume na manabii ambao wamezagaa huko sasa, kwa sababu ya kile wanachokifanya. Kwa hiyo kama uongozi unajaribu kulilinda kanisa kwamba tusiwe ambitious kwenye hayo majina, lakini tumwombe Bwana matunda yaonekane ya utume. Apostolic ministry zipo, prophetic ministry wapo, kwa sababu unakuta kwamba upande wa pili wanakimbilia yale majina. Sasa yale majina yanaharibu sana watu, yanaharibu. Kwa hiyo the only fear ni hiyo, wanajaribu kulinda kanisa likae salama katika unyenyekevu. Kwa mfano pia tunazuia kuweka picha ya mchungaji kwenye bango la kanisa, labda barabarani, Bethel City Church, Pastor Reverend Deus J. Ni picha pale inawekwa la Pastor Deus na mama mchungaji pale. So when people pass, they say, so. Kwa hiyo ni vitu tuna avoid kwa ajili ya kulinda tusipate wachungaji wasipate kiburi, tubaki katika unyenyekevu, tufanye kazi kwa ajili ya Bwana tu. Hizi humbleness. Lakini hatukatai kwamba hatuna huduma ya Apostolic. Kwa mfano mchungaji Mkama, he's an apostle. Amepanda makanisa mengi, ameinua wachungaji wengi sana. Ha? He is an apostolic ministry. Ha? Kila mtu anajua. Kukitokea kitu kwa mzee Mkama, watakuja wale watu waliopita kwenye mikono yake wengi sana. Ha? Hawa akina Magembe, wakati anaanza Magembe, Mkama alitoa nyumba yake kule majumba sita. Hiyo nyumba hapo, anzia hapo. Na washiriki walikuwa kule kata panga pale, haya nyinyi mtamsaidia huko. Kameta ameanza kule akisema, hey, nyinyi si mko Tabata huko? Haya msaidieni Kameta huko, kaeni huko. He's an apostle. Sasa ile ni nzuri kwamba let people recognize you and don't name yourself. Wenzetu wanajiita, lakini sisi tunatafuta, tunamwomba Mungu. Japo kuna wachungaji naye wasumbua, wanataka sana. Kuna wachungaji they like to be called apostles. Hasa wale ambayo hata kazi huioni ya kitume, lakini they love those names. Sasa na wengine wamechomoka, wameenda huko ili wapate hayo majina. So hilo ni ndio jibu pekee. Ni kwamba tunayo huduma, lakini ni kwa ajili ya kulilinda kanisa na kulinda wachungaji wetu. Okay, na muda umeisha, naomba tuishie hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumejifunza kitu kidogo? Ya, naombea kesho nyie wote msikose kwa neema ya Bwana. Mkiwahi tutajitahidi tufanye haraka ya, ili kabla ya saa 2 tuwe tumeshamaliza. Okay, naomba tusimame, naomba Shemasi Adam, naomba umshukuru Mungu, mpe microphone.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo Mfalme, ambaye Mungu tazama umeweza kutukirimia kuweza kujifunza mambo mazuri ya uongozi ambao Mungu naamini yote hii ni katika kulijenga kanisa lako Mfalme, katika utaratibu na mwenendo unaohitaji Mfalme wa Falme. Mungu tunasema asante, tunaamini kila mmoja amepokea sehemu yake, na Baba tunaamini baada ya haya mafundisho Baba kila mmoja atakutenda kulingana na wewe ulivyombariki Mfalme wa Falme. Mungu, ni maombi yangu kwamba kesho basi Mfalme tuliopo hapa Mfalme, hata mmoja wetu asikose, zaidi ya yote waongezeke wengi, na hatimaye tukaweze kusoma kwa pamoja, tukafundishwa vizuri, na hatimaye tukaujenge mwili wako kwa pamoja. Baba, tunasema asante kwa yote. Tazama Mfalme wa Falme unapoondoka mahali hapa, Mungu na ututangulie, utuongoze, ututunze Mfalme wa Falme, tukafike salama, hatimaye tena Mfalme kesho tunaweza kukutana Mfalme wa Falme. Baba, nasema asante kwa yote. Zaidi Mungu, tukiharibu na kuvunja kila nguvu za mwovu Ibilisi, ambayo tazama mara zote ni kuharibu na kuondoa kile ulichokipanda na kuweka mapando yake Mfalme, kwa jina la Yesu aliye hai tunavunja na kuharibu Bwana Mungu. Tazama zaidi ya yote Mfalme, watoto wako naweka mikononi mwako, walinde na kuwatangulia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Bwana atubariki. Sikumuuliza mama mchungaji, nadhani anataka aitwe mama apostle. Miracle power.